Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa njombe unasema kwamba usivunjwe moyo na maneno ya watu. Usivunjwe moyo na maneno ya watu. Usivunjwe moyo na maneno ya watu, na Roho Mtakatifu akakufundishe akakuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nehemia 4:1-3. Nehemia 4:1-3. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? 3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angebomoa ukuta wao wa mawe. Kumbuka tunajifunza kwamba usivunjwe moyo na maneno ya watu. Usivunjwe moyo na maneno ya watu. Usivunjwe moyo na maneno ya watu. Katika maisha lazima ujue wako watu wengi ambao hawafurahii mafanikio yako. Hawafurahii mafanikio yako. Na kama ukisikiliza maneno yao, hautaweza kufanya jambo lote la maana. Hautaweza kufanikiwa. Wapo watu wengi ambao wamejaa maneno ya kukatisha tamaa. Na ni kwa nini wanakukatisha, wanakupa maneno ya kukatisha tamaa? Kwa sababu wanajua jambo unalofanya ni zuri na nitakutoa na kukupeleka mahali ambako wenyewe hawezi kufika. Hawezi kufika. Kwa wakati Nehemia pamoja na wenzake wanajenga ukuta, maandiko yanasema kwamba Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tunajenga ukuta akaghadhabika. Sio kwamba alighadhabika kwa sababu kilichokuwa kinafanyika ni kibaya. Sio kwamba alighadhabika kwa sababu kilichokuwa kinafanyika sio kizuri. Anasema akaingiwa na uchungu sana. Akaingiwa na uchungu sana. Akaingia na uchungu sana. Akabidi akaanza kuwadhihaki Wayahudi. Na lengo la kuwadhihaki Wayahudi ni ili kuwakatisha tamaa. Ili kuwakatisha tamaa. Na kama Nehemia angeweza kusikiliza maneno ya Sanbalati, inawezekana kazi ya kujenga ukuta ingesimama. Kazi ya kujenga ukuta ingesimama. Ukiwa mwepesi wa kuvunjwa moyo na maneno ya watu, hautakuja kufanikiwa kwenye maisha yako. Hautakuja kufanikiwa kwenye maisha yako. Kumbuka wako watu wengi ambao hawafurahii mafanikio yako. Wanapoona unafanya jambo ambalo litakutoa kwenye hapo ulipo na kukupeleka hatua nyingine, wanaghadhabika, wanaingiwa na uchungu sana. Wanaingiwa na uchungu sana. Kwa sababu wanataka uishi siku zote maisha ya shida shida. Wanataka uishi siku zote maisha ya kuhangaika hangaika. Wako wakina Sanbalati wengi ambao wana maneno ya kukatisha tamaa, wana maneno ya kuvunja moyo. Puuzia maneno yao. Usivunjwe moyo na maneno ya watu. Watu wanaofurahia mafanikio yako ni wachache mno. Ni wachache mno. Watu wengi wanapenda maisha yako uishi maisha ya kimaskini. Watu wengi wanapenda uishi maisha magumu. Lakini watu ambao watafurahia mafanikio yako, watafurahia mafanikio yako na kukuombea kwamba ufanikiwe ni wachache mno. Lakini watu wengi wanapoona unafanya jambo la maendeleo, jambo ambalo litakutoa hapa ulipo na kukupeleka hatua nyingine, watakuvunja moyo kwa maneno yao. Nehemia pamoja na wenzake walidhihakiwa, na ndivyo hata siku ya leo watu watakudhihaki, watakudhihaki, watakusema, watakwambia maneno ya kukukatisha tamaa, watakwambia maneno ya kukuvunja moyo. Usivunjwe moyo na maneno ya watu. Usivunjwe moyo na maneno ya watu. Wanataka uache hicho unachokifanya ili uendelee kuwa hivyo ulivyo sasa. Na kama ukisikiliza, ukivunjwa moyo na maneno yao, hautatoka hapo ulipo. Utaendelea kuishi kwenye hali hiyo hiyo ulio nayo. Kuna watu ambao unahitaji kuwapuuzia kwenye maisha yako.
Kuwapuuzia kwenye maisha yako. Kumbuka, nasema narudia tena, watu wanaofurahia mafanikio yako ni wachache mno, lakini wako watu wengi wanapoona unafanya jambo la mafanikio litakalo kutoa hapo ulipo na kukupeleka hatua nyingine, watapoona unapo jinsi unavyojibidisha kwenye biashara zako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, wanaghadhabika kama Sanbalati, wanaingiwa na uchungu, kwa sababu wanajua jambo unalofanya ni jema na ni zuri na la kumtukuza Mungu. Ndicho kilichotokea kwa Nehemia. Wakati Sanbalati aliposikia kwamba walikuwa wanajenga ukuta, Sanbalati akaghadhabika, akawadhihaki, akawadhihaki mbele ya jeshi. Maandiko yanasema kwamba mbele ya jeshi la Samaria, akisema watu hawataweza. Lakini yupo na Tobia. Tobia akamwambia kwamba hata huo ukuta unaojenga, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe, angeubomoa. Kwa lengo walikuwa wanawakatisha tamaa, wanaotaka kuwavunja moyo ili wasiendelee na ujenzi wa ukuta. Sio kwa sababu walichokuwa nakifanya hakikuwa kizuri, sio kwa sababu walichokuwa nakifanya hakikuwa bora. Walichokuwa nakifanya kilikuwa kina uzuri, na ndio maana maadui zao walighadhabika, walighadhabika, wakasema hawa watu wavunje moyo, wavunje moyo. Lakini Nehemia pamoja na wenzake hawakuvunjika moyo. Usivunjike moyo, usivunjwe moyo na maneno ya watu, usivunjwe moyo na maneno ya watu. Tunaposoma kwenye Nehemia 4:6-7, 4:6-7, anasema basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, walikuwa na moyo wa kufanya kazi. 7. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kwamba mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, wakaghadhabika mno, wakaghadhabika mno, wakaghadhabika mno. Na ndivyo wako watu wengi wanavyoghadhabika. Wako watu wengi ambao hawafurahii kuona unafanikiwa, hawafurahii kuona unafanikiwa, wanaghadhabika, na hivyo watakuja na maneno ya kukuvunja moyo, na wakati mwingine ambao unaweza kutumia hata nguvu za giza ili kuhakikisha kwamba hicho unachofanya hakifanikiwi. Usivunjwe moyo na maneno ya watu, usivunjwe moyo na maneno ya watu. Kumbuka, watu wanaokuzunguka na wanaofurahia mafanikio yako ni wachache mno, ni wachache mno, ni wachache mno, ni wachache mno. Usikubali kuvunjwa moyo na maneno ya watu. Usikubali kukatishwa tamaa na maneno ya watu, na maneno ya watu. Maandiko yanasema kwamba pamoja na dhihaka, pamoja na maneno ya kukatishwa tamaa ambayo walikuwa wanaambiwa Nehemia pamoja na wenzake, maandiko yanasema kwamba maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Moyo wa kufanya kazi usiondoke ndani yako kwa sababu ya maneno ya watu. Watu walikuwa na moyo wa kutenda, wa kufanya kazi, pamoja na kuwa maadui walikuwa na wakatisha tamaa. Wanasema acha ukuta wanaojenga, hiki wanachokijenga, hata kama mbweha akipanda kitabomoka, kitabomoka. Tunaposoma kwenye Nehemia 4:10, 4:10 anasema wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo. Na maandiko yanaendelea kusema tusiweze kujenga ukuta. Yaani walikuwa wanawaambia hivyo ili wasiweze kujenga ukuta, kwamba watu wamedhoofika na kifusi bado kipo tele, lakini lengo ni kuwavunja moyo. Usivunjwe moyo na maneno ya watu, usivunjwe moyo na maneno ya watu. Wakati mwingine kuna mambo mengine ambayo yanaweza kachelewa na watu wakaanza kufungua midomo yao kwamba Mungu wako yuko wapi? Mungu wako yuko wapi? Tunaposoma kwenye Zaburi, Zaburi inasema kwamba waliponiambia kwamba Mungu wangu yuko wapi, machozi yangu kimekuwa chakula changu mchana na usiku. Watu wanapokudhihaki wewe mkaribie Mungu zaidi. Watu wanapokudharau wewe mwambie Mungu zaidi kwamba Mungu angalia maneno yao, Mungu angalia vitisho vyao. Mungu ni mwaminifu, atasimama upande wako kutetea. Usivunjwe moyo na maneno ya watu. Kama Daudi kwenye Zaburi ilivyosema kwamba waliponiambia Mungu wako yuko wapi, machozi yangu kimekuwa chakula changu mchana na usiku. Watu unaposikia maneno ya kukata tamaa, ya kukatishwa tamaa, Wewe mkaribie Mungu zaidi, mkaribie Mungu zaidi, mkaribie Mungu zaidi. Usikubali kuvunjwa moyo na maneno ya watu. Usikubali kukatishwa tamaa na maneno ya watu. Usikubali kuacha unachokifanya na maneno kwa sababu ya maneno ya watu. Maandiko yanasema kwamba walipo pamoja na maneno ya kukatishwa tamaa, pamoja na maneno ya kuvunjwa moyo ambao walikuwa wanakutana nayo, maandiko yanasema kwamba maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, waliendelea kufanya kazi usiku na mchana, waliendelea kupiga kazi, waliendelea kupiga kazi. Hawakusikiliza maneno ya Sanbalati, hawakusikiliza maneno ya Tobia, maneno ya Tobia hawakusikiliza, walimpuuzia maneno yake. Na ndio nakwambia hata wewe, kuna baadhi ya watu puuzia maneno yao. Watu wanaofurahi kuona ukifanikiwa ni wachache mno, ni wachache mno. Lakini wako watu wengi ambao utakuta watakwambia maneno ya kukatisha tamaa, watakwambia maneno ya kukuvunja moyo, ili uache hicho unachokifanya, ili uendelee kubaki kwenye hali hiyo hiyo, kwenye hali hiyo hiyo. Sio kwamba kina Sanbalati walishikwa na uchungu kwa sababu kilichokuwa kinafanyika kilikuwa ni kibaya, kwa sababu kilichokuwa kinafanyika kilikuwa ni chema. Wakawakatisha tamaa ili wakawaambia maneno ya kuvunja moyo ili wasiendelee nayo kazi, wasiendelee na ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu, wasiendelee na ujenzi, wasiendelee na ujenzi. Na Roho Mtakatifu akusaidie. Roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa na iondoke ndani yako katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Na Mungu akuunganishe na watu watakaokutia moyo zaidi katika kufanya hicho unachokifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akutenganishe na watu ambao watakuvunja moyo. Mungu akutenganishe na watu ambao watakukatisha tamaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moyo wa kusonga mbele na uwe juu yako, stamina ya kusonga mbele na iwe juu yako, neema ya kupuuzia maneno ya kukatisha tamaa na maneno ya kuvunja moyo na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, jina lenye nguvu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen.